Jana wamewashikia nini? Aliniambia usiniulize maswali na akanichapa hapa kichwa na ile nini ya Masai. Mpaka hiyo jicho ikawa sioni, nikaslai kidogo ikawa sioni. Yaani nilikuwa naona blue sababu hiyo jicho ilikuwa imechapa sana. Kukapita msamaria mwema ambapo wewe mzee wanga tunaonana tu tunasalimiana tu, simjui kwao, anijui wala nini. Chukua akanipeleka polisi yake, nilienda kwa IPOA. Nikaenda nikaandikisha kila kitu, wakaniambia nikuje Chaani nipatiwe B3. Wakati nilikuja Chaani, tulikuja Chaani, nilikuwa nao mzee vile vile na mwingine anaitwa Auma, nilikuwa nao. Kufika pale tulifukuzwa, kaambiwa endeni.
Alipigwa akaumizwa kabisa. Hii ni tocha. Kama wewe ni polisi, mtu ana makosa, peleka yeye kotini. Hauna ruhusa na sheria hairuhusu kupiga mtu. Kwa hivyo tuko hapa leo kurejista kuwa hatutakubaliana na masuala haya, maanake malalamiko ni mengi sana. Watu hawezi fanya biashara zao kwa kuwa polisi wanataka hongo. Mtu hawezi fanya biashara, analipa license, anafanya kila kitu, polisi wanakuja wanaharakisha watu, wanasema kuna magengi. Kama kuna magengi, ni kazi yao wao kuwashika na kuwapeleka kotini, lakini raia kuumizwa, raia kudhulumiwa, hatutakubali. Sisi kama shirika la Muhuri, kesi hii ya Martin tumeichukua na tuta make sure tumeenda kotini na wale polisi wote waliohusika kumuumiza na kuharas watu wachukuliwe hatua za kisheria.
Iwe na mimi niko tayari wanikujie. Huu mji nimeweka more than 20 million biashara zangu, manyumba yangu. Wakija kwangu mimi niko nao tutapambana tu. Kwa sababu mimi sitapendana na polisi pesa, nitalipa malaisensi yangu yote na nifanye biashara zangu.
Lakini ningesihi mwenye huyo mfanyabiashara akuje kwa ofisi yangu anieleze hiyo malalamishi yake, ndio tuchukue hatua kuhusu hiyo ofisa. Tunahimiza wananchi na maafisa wetu wadumishe uhusiano mwema.